Tume ya Utumishi wa Umma nchini PSC kutoa mwongozo wa umri wa wahadhiri katika vyuo vikuu vya umma kustaafu kwa lazima. Huenda hatua hiyo, kwa mujibu wa wahadhiri, ikalemaza masomo vyuoni kuanzia kwa utafiti hadi ubunifu. Muungano wa wahadhiri nchini, chama cha wahadhiri tawi la Chuo Kikuu cha Nairobi, wametoa wito kwa Tume ya Utumishi wa Umma kuondoa mara moja agizo hilo na kurejea kwenye meza ya majadiliano kutafuta mwafaka. Mwaluse Meshak anaarifu.
Kwa mujibu wa wahadhiri hawa, kuwekea wahadhiri na watafiti kwenye vyuo vikuu vya umma umri wa lazima kustaafu utahujumu utoaji bora wa elimu, hususan kwenye vyuo vikuu vya utafiti na ubunifu. Chuo Kikuu cha Nairobi, ambacho ndicho cha kwanza nchini kwa mujibu wa muungano huu wa UASU, kina wahadhiri wengi ambao umri wao wa kustaafu umekaribia, na hili huenda likasababisha upungufu wa wahadhiri kwenye chuo hiki na kulemaza huduma za elimu ikiwemo utafiti na ubunifu miongoni mwa wanafunzi na maprofesa hawa.
What problem were they intending to solve by introducing this decision? Decisions like these ones that are very haphazard are going to affect the country, and it has been said clearly here.
Wahadhiri hawa sasa wanadai kuwa vyuo vikuu vya umma vinastahili kusalia na maprofesa bila kuwekea vikwazo wala vigezo vya umri, kwani huduma zao zinastahili kila mara kwa uendeshaji wa elimu vyuoni.
If you allow this university collapse, then Kenya will not meet that aspiration of becoming a first world nation.
So for you to move from one grade to the next, you might even take 20 years. So we call upon Public Service Commission to get back into their books and understand how university systems work.
Muungano huu sasa tawi hili la Nairobi linataka Tume ya Utumishi wa Umma kutoingilia masuala ya elimu ya vyuo vikuu na badala yake kuwahusisha vikamilifu washikadau kabla ya kutoa mwongozo wowote.
Oh, where are we going as a country? We want to kill the education sector. We have programs that actually have two already, only two professors remaining, two lecturers remaining.
And if we implement this policy, we risk have witnessing the collapse of the University of Nairobi.
Kulingana na Tume ya Utumishi wa Umma, maprofesa na maprofesa wa utafiti watastaafu wakiwa na umri wa miaka 70, huku wahadhiri wakuu na watafiti wakuu wakifikisha katika umri wa miaka 65. Wafanyakazi wenye ulemavu na ambao pia ni maprofesa wamepewa muda zaidi wa kuhudumu, ambapo maprofesa wanaweza kufikia miaka 75 na makundi mengine miaka 70. Hatua hiyo inalenga kusimamia utumishi wa umma, lakini imeibua mjadala mkali kuhusu mustakabali wa elimu ya juu nchini. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Solidarity.
Na.